Mwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tutakamata nyimbo 307, nyimbo za wokovu, waliokombolewa waimba juu. Kweli sisi ni wakombolewa. Tutasimama na kuimba kwa furaha. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana.
Yesu Kristo apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno. Mpokee salamu ya ndugu yetu Adolf. Alipiga simu jana jioni akasema ni wasalimu nyote mjina la Yesu Kristo, na akasema kwa upekee nimsalimie ndugu Baseme na ndugu Ruben. Tunakuwa na Ekodime, Sunday School fanyika, walianza na saa 3:20. Mpango ilikuwa walipasha kuanza na saa 3 kamili na kumaliza saa 3:30, lakini walianza na saa 3:20 wakamaliza na saa 3:40. Walikula karibu dakika 20. Tunaomba tuheshimu hiyo programu yetu. Tukiheshimu programu iko taratibu ya vizuri sana. Walizungumza somo wenyewe walizungumzia ilikuwa juu ya ufalme wa Mungu na shurti ya kuingia ndani ya ufalme. Walitosha hiyo somo ndani ya Marko 10 mstari wa 13. Walizungumza wakasema juu ya ufalme, wanasema ufalme wa Mungu ni ya watoto wadogo, pia kila ule mwenye kuwafanana nao watoto, kwani watoto wadogo wana ni watiifu, wanaitika kuongozwa, lakini wewe kama hauitikii kuongozwa hautawafanana. Watoto wote wanaitika kuongozwa. Ni hiyo somo walizungumzia leo. Mungu abariki mtoto mwenye alikuwa hapo na ndugu mwenye anafanya hiyo kazi. Hivi tunakaribia kusikia neno la Bwana. Naona hakuna wageni katikati yetu, na ndugu yetu Ruben mwili haiko sawa, kuna shida kidogo ya afya, nawaza atarudi, tuko naye, lakini hataweza kutafsiri. Hivi ndugu yetu Elia atatafsiri kwa siku ya leo, na mahubiri itakuwa kama vile kawaida yetu, mahubiri mwa Kiingereza na tafsiri itakuwa mwa Kiswahili. Hivi hii wakati ndio wakati ni shetani na hiyo kutumika. Sasa tumemwimbia Mungu sote tulikuwa hakuna mtu analala. Lakini sasa ya mahubiri utaona wengine wanasinzia, itakuwa ndio wakati hasa hapo ilipo kulamuka sote, mafikiri yetu yote iko hapa mbele. Tuone tena yenyewe Mungu alitutayarishia siku ya leo. Juu kila siku kama tunafika hapa ni juu Mungu atuzungumzie. Mungu atuzungumzie ili tubadilishe maisha yetu, ili tujitayarishe vema, ili siku atakuja tumlaki sote mawinguni. Hivi ni wakati mzuri wa kusikia neno la Bwana, na tuko na mzee wetu Baseme, tunamwalika ili atupatie yenye Mungu alitia kwa moyo wake. Karibu.
Hallelujah. God bless everyone.
Mungu abariki kila mmoja.
We are very happy to be back to this place.
Tunafurahi sana kurudia kwa nafasi hii,
And as has just been said,
na kama imetoka kusemeka,
let us put ourselves in good dispositions
acha tujiweke katika hali nzuri
so that we can benefit from the reading of the Word of God.
ili tufaidike kwa usomi wa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I see that there are some improvements.
Na naona kuna vitu ambavyo ni vipya humo.
We have a new board here,
Tuna ubao mzuri wa mpya
and I wish to use it. I'm not used to writing,
na natamani kuitumia, lakini sizoee kuandika,
but this morning I think I'm going to use it.
lakini asubuhi ya leo ndaitumia.
Amen. It means that it is important.
Inamaanisha kwamba ni ya lazima.
And we're going to read in Hebrews chapter 11,
Na tutasoma katika Waebrania mlango wa 11
and we're going to read verse 6.
na tutaanza kwa mstari wake wa 6.
Let us stand up
Na tusimame.
But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
Amen.
Amen.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amina.
And we are going to give a subject to our meditation this morning:
Na tutapana kichwa ya somo letu asubuhi ya leo,
roles and responsibilities
yani kazi na majukumu
according to God's plan.
kufuatana na mpango wa Mungu.
Let us pray.
Acha na tuombe.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo
we are assembled in this place.
tunakusanyika katika nafasi hii
We believe this is according to your plan for us.
na tunaamini hii inafuatana na mpango wako kwa ajili yetu.
Bless the words that we have just read
Ubariki neno ambalo tumetoka kusoma
and break it for us as you break the bread for your people.
na uipasue, uikate na kuikisi ulifanya mbele ya watu,
Let it be bread for us.
na acha iwe mkate kwetu.
We believe that the Word was made flesh,
Tunaamini ya kwamba neno lilifanyika kuwa mwili,
and this bread is the bread of life.
na hiyo mkate ni mkate wa uzima,
And you are the bread of life.
na wewe ni mkate wa uzima,
If we eat your flesh, we shall have life.
na tukikula mwili wako tutapata uzima.
Break for us this bread this morning.
Uikunje, uikate kwa ajili yetu asubuhi ya leo,
Let everybody be satisfied.
na kila mmoja atoshelezwe.
We are your people
Sisi ni watu wako,
because you redeemed every one of us.
kwa sababu ulikomboa kila mmoja wetu.
You paid the price,
Ulilipa bei,
the price of your blood.
bei ambayo ni damu yako.
So we are your property.
Sasa ni kusema sisi ni mali yako,
Do for every one of us according to your plan.
na ufanye kwa kila mmoja wetu kufuatana na mpango wako,
And we believe you have a good plan for us.
na tunaamini wewe una mpango mzuri kwetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Let us be seated.
Na tuketi.
I'm sorry for last time. I think I took a lot of time.
Na naomba masamaha kwa ajili ya siku iliyopita, niliwachukua muda mrefu
We went beyond 12,
na tulipaswa kumaliza saa 6,
but we went beyond.
lakini tulienda mbali, tulichukua muda mrefu.
So we hope that we will be able to reflect upon this word we have just read.
Na tunatumaini ya kwamba tutarudilia kwa hii maneno ambayo tunatoka kusoma,
We will try to keep to the time.
na tutajikaza kulinda muda.
Amen.
Amen.
We read in the book of Hebrews chapter 11,
Tulisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11
and we were focusing on verse 24
na tulikazia sana kwa mstari wake wa 24
when we were talking about Moses and How by faith he made good choices.
Wakati tulikuwa tukizungumzia kuhusu Musa na kwa njia ya imani alifanya uchaguzi nzuri.
And the lesson for us that we must learn from Moses,
Na somo ambayo tunapaswa kujifunza kupitia Musa,
that we have to also make good choices.
na sisi ni kusema na sisi tunapaswa kufanya uchaguzi nzuri.
And we see that Moses was capable to make good choices only by faith.
Na tunaona ya kwamba Musa aliwezeshwa kufanya uchaguzi mzuri ilikuwa tu kwa njia ya imani.
It is by faith that he was able to make those good choices.
Na ni kwa imani tu ndio aliwezeshwa kufanya hizo uchaguzi nzuri.
Because Moses refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Kwa sababu Musa alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao,
This is something that would not be possible for every young man.
na hiyo ni kitu ambayo haingeweza kuwezekana kwa kila kijana.
When we see today how young people are taking the risk to go to use the sea,
Na wakati tunaona leo vijana wanakamata hiyo hatari ya kuvuka bahari,
using very risky means to travel to cross the sea,
wakikubali hiyo hatari yote kwa kuvuka bahari,
because they want to go to Europe.
kwa sababu wanataka waende Ulaya
They believe that by going to Europe, they are going to have better lives.
na wanatumaini ya kwamba kwa kwenda Ulaya watapata maisha mazuri.
And once they arrive in Europe,
Na wakati wanafika Ulaya
they think that they have reached the paradise.
na wanafikiria kwamba umefika paradiso.
Somebody like that, if he were given the chance to be in the house of Pharaoh
Mtu kama ule, kama angelipata hiyo bahati ya kuwa katika nyumba ya Farao
and to get an Egyptian passport,
na kupata hiyo kitambulisho ya Misri,
and then he was given the opportunity to be called the son of Pharaoh's daughter,
na angelipewa fursa ya kuitwa mwana wa binti wa Farao,
we don't think that many young people would have chosen like Moses.
na sidhani kama watu wengi wangechagua kama vile Musa.
But Moses refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Lakini Musa alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao,
With all the privileges that he would have to be called the son of Pharaoh's daughter.
ijapokuwa alikuwa na hiyo fursa, hiyo bahati yote ya kuitwa mwana wa binti wa Farao.
He was supposed to be a rich person.
Alikuwa anaonekana kama angekuwa mtu tajiri,
He would be somebody with authority in the kingdom of Pharaoh.
angelikuwa mtu ambaye ana mamlaka katika ufalme wa Farao.
But Moses refused.
Lakini Musa alikataa.
He refused the money.
Alikataa pesa, alikataa mamlaka, alikataa ile heshima,
He refused the authority. He refused the respect. He refused the title.
alikataa hiyo cheo,
And he refused the life in the king's palace.
alikataa hata na hiyo maisha ya katika nyumba ya kifalme alikataa.
He refused. And the Bible says, verse 25, that instead he chose to suffer affliction with the people of God.
Na Biblia inasema mstari wa 25, ndiyo akaona ni vema kupata mateso pamoja na watu wa Mungu.
He saw the people of God.
Aliona watu wa Mungu.
These people of God were refugees.
Hawa watu wa Mungu walikuwa wakimbizi.
These people of God were living in slavery.
Hawa watu wa Mungu walikuwa wakiishi katika utumwa.
These people of God were despised.
Hawa watu wa Mungu walikuwa wakudharauliwa.
They were poor people.
Walikuwa watu maskini.
They were living miserable lives.
Walikuwa wanaishi maisha ya taabu.
But Moses was capable to see that these people were God's people.
Lakini Musa aliwezeshwa kuona ya kwamba hawa watu ni watu wa Mungu.
And he preferred to be called God's people
Aliona vizuri zaidi kuitwa
to be called one of those God's people,
mmoja wa wale watu wa Mungu,
even if they don't have the respect in it,
ijapokuwa walikuwa hawana heshima katika Misri,
even if they were poor people,
ijapokuwa walikuwa watu maskini, ijapokuwa walikuwa watumwa,
even if they were slaves, he preferred to be one of those people.
alikubali awe mmoja wa watu wale.
This is only possible by faith.
Ile inawezekana tu ni kwa njia ya imani.
And seeing like Moses, it requires faith.
Na kuona kama vile Musa inaomba tu uwe na imani.
Amen.
Amen.
So now we see that if it was by faith,
Sasa tunaona kama ilikuwa kwa njia ya imani.
the Bible says that faith comes by hearing.
Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia,
Not hearing any kind of thing we hear,
haiko kwa kusikia kila aina ya vitu ambavyo tunaweza kusikia,
but hearing the word of God.
lakini ni kwa kusikia tu neno la Mungu.
And we saw the importance of the word of God.
Na tuliona umuhimu ama maana ya neno la Mungu.
The word of God as we read it in the Bible.
Neno la Mungu kama vile tulilisoma katika Biblia.
Not the word of God as people say.
Hapana neno la Mungu kama vile watu wanasema,
The word of God as it is written in the Bible.
lakini neno la Mungu kama vile linaandikwa katika Biblia.
The word of God as it belongs to the doctrine of the first church.
Neno la Mungu kama vile ilikuwa katika kanisa la kwanza.
The word of God as it is aligned with the whole Bible.
Neno la Mungu kama vile inaambatana na Biblia lote.
The word of God as it is aligned with the doctrine of the apostle.
Neno la Mungu kama vile inaenda kwa mstari na mafundisho ya mitume.
The word of God as it was preached in the beginning of Christianity.
Neno la Mungu kama vile lilihubiriwa kwa mwanzo wa Ukristiano.
The word of God, which was preached at the beginning of Christianity,
Neno la Mungu ambalo lilihubiriwa kwa mwanzo wa Ukristo.
that word of God was according to the Old Testament.
Hiyo neno la Mungu ilikuwa inaambatana na Agano la Kale,
And the word of God, as it must be preached today,
na neno la Mungu ambalo linapaswa lihubiriwe leo,
it must be according to the word of God which was preached at the beginning of the church.
amen, linapaswa liambatane na neno la Mungu ambalo lilihubiriwa kwa mwanzo wa kanisa.
For Jesus Christ is the same yesterday, today, and in the future.
Amen, kwa sababu Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
This is what is called the word of Jesus Christ.
Na ndio kwa maana tunaita neno la Yesu Kristo
This is what gives faith.
ni ile neno ambalo linapana imani.
Faith must be based on that.
Imani inapaswa ijengwe juu ya hilo neno.
So if Moses acted by faith,
Ni kusema kama Musa alitumia ama alitenda kwa njia ya imani,
it means his actions were inspired by faith.
ni kusema matendo yake ilipuliziwa na imani.
His choices were inspired by faith.
Uchaguzi wake ulipuliziwa na imani.
It means Moses must have heard the word of God.
Inamaanisha Musa alikuwa alisikia mbele neno la Mungu.
Amen.
Amen.
But we know that Moses
Sasa tunajua ya kwamba Musa,
was brought in the king's palace when he was still a baby.
tunaona ya kwamba Musa aliletwa katika nyumba ya kifalme wakati alikuwa akingali bado mtoto,
Because it is Pharaoh's daughter who found Moses in a basket.
kwa sababu ni binti wa Farao ambaye alikutana Musa katika hiyo kitunga.
And this woman, she took this baby,
Na huyu binti wa Farao alichukua huyo mtoto,
and she took the baby in the king's palace,
na akambeba katika nyumba ya kifalme,
and she said, this baby,
na akasema kwamba huyu mtoto
my father will not kill this baby
baba yangu hatamuua
because I love this baby,
kwa sababu nampenda huyu mtoto,
and this baby is going to be My child.
Na huyu mtoto atakuwa mwana wangu.
This baby is going to be called the son of Pharaoh's daughter, whom I am.
Akasema huyu mtoto ataitwa mwana wa binti wa Farao ambaye mimi ndiye.
Pharaoh's daughter decided to call Moses her son.
Huyu binti wa Farao alikusudia kuita Musa mwana wake.
Pharaoh's daughter decided about the nationality of Moses.
Huyu binti wa Farao alikusudia, yani alikuwa na neno kuhusu uraia wa Musa.
Pharaoh's daughter decided about the passport of Moses.
Huyu binti wa Farao alikuwa na neno kuhusu kitambulisho cha Musa.
Pharaoh's daughter chose
Binti wa Farao alichagua
the kind of life that Moses was going to be, to live.
hali ya maisha ambayo Musa ataenda kuishi.
Amen.
Amen.
Pharaoh's daughter decided what Moses would become when he becomes an adult.
Huyu binti wa Farao alikuwa na neno, alichagua hali ama namna gani Musa atakuwa wakati atakomaa.
Alichagua. Pharaoh's daughter decided about the education that Moses would acquire in the palace.
Huyu binti wa Farao aliamua kuhusu elimu ambayo Musa atapokea katika nyumba ya mfalme.
Amen.
Amen.
But we also know that Pharaoh's daughter also decided who was going to be the baby caretaker.
Lakini tunajua pia na tunajua ya kwamba huyu binti wa Farao na aliamua kuchagua nani ambaye atakuwa akichunga huyo mtoto wake.
Because we know that this daughter, because she could not breastfeed the child,
Kwa sababu tunajua ya kwamba huyu binti wa Farao kwa sababu hangeweza kupea maziwa mtoto,
because she had not given birth to the child,
kwa sababu si yeye aliyemzaa mtoto,
and she also wanted a woman who would take care of her child.
lakini alitamani kupata mwanamke ambaye atachunga mtoto wake.
And we know by reading the Bible
Na tunajua wakati tunasoma Biblia
that she went to choose Moses' mother.
ya kwamba alienda kuchagua mama ya Musa.
She chose Moses' mother
Alichagua mama yake na Musa
without knowing that she was Moses' mother.
bila kujua ya kwamba yeye ndiye mama yake na Musa.
And she brought this woman
Na alileta huyu mwanamke na akasema,
and she said, "Take care of this child.
uwe unachunga huyu mtoto,
This is my child, but you will be my house help,
huyu ni mwana wangu, lakini wewe utakuwa mtu wa kazi ndani ya nyumba yangu,
and you will help me bring up this child.
na utakuwa ukinisaidia kwa kulisha huyu mtoto,
You will help me educate this child.
utanisaidia kwa kuelimisha huyu mtoto,
You will help me bring up this child
utanisaidia kwa kukomalisha huyu mtoto
until the child becomes a grown-up person."
hadi huyu mtoto atakomaa.
Amen.
Amen.
This is where we see the plan of God.
Na ni hapo tuliona mpango wa Mungu,
Because when we read later on in the book of Exodus,
kwa sababu wakati tulisoma hizo siku za mbele katika kitabu cha Kutoka,
when we see that God chose Moses
wakati tuliona ya kwamba Mungu alichagua Musa
when he was 80 years old,
wakati alikuwa na miaka 80,
and he told Moses that I have chosen you
na akamwambia Musa ya kwamba nilikuchagua wewe
for you to go to Egypt
ili uende Misri
and bring back my people
na utoshe watu wangu
from the slavery in Egypt
katika utumwa huko Misri, na uwe kiongozi wao, waongoze
and be their leader during their journey
katika safari yao yote,
when I am bringing them, or when I'm leading them to the promised land.
wakati niko ninawabeba katika hiyo nchi ya ahadi.
It was not by chance.
Haikuwa kwa bahati.
God had that plan.
Mungu alikuwa na hiyo mpango.
God had a plan to redeem the people of Israel from the slavery.
Mungu alikuwa na hiyo mpango tangu mbele Wana wa Israeli katika Misri katika hiyo utumwa.
And Moses had to play a role in that plan.
Na Musa alikuwa na kazi ya kufanya katika hiyo mpango wa Mungu.
Moses did not know he had a role.
Musa hakujua ya kwamba alikuwa na kazi ya kufanya.
When Moses was born, Moses was a baby.
Wakati Musa alizaliwa, Musa alikuwa mtoto.
God already had chosen a role for Moses.
Mungu alikuwa amemchagulia kazi.
Moses was born in a very difficult time.
Musa alizaliwa katika uhali ama wakati wa mgumu sana, Katika wakati mgumu,
Very difficult time. When the people of Israel were being persecuted,
wakati wana wa Israeli walikuwa wakiteswa,
they were made to be slaves in Egypt.
walifanywa yani watumwa katika Misri,
And the male children were being killed.
na watoto wanaume walikuwa wanauawa.
And Moses was born during those times.
Na Musa alizaliwa katika hiyo muda.
So Moses was also risking to be killed
Ni kusema Musa naye alikuwa mmoja wale watakaouawa,
because he was born during the time when male children were being killed.
kwa sababu alizaliwa katika nyakati ambapo watoto wanaume walikuwa wanauawa.
But we see that Moses was not killed.
Lakini tunaona ya kwamba Musa hakuuawa.
We see that Moses was protected.
Tunaona ya kwamba Musa alilindwa.
The parents decided to go and hide the child.
Wazazi wake walikubali waende na kumficha huyu mtoto,
But this child was discovered by Pharaoh's daughter.
lakini huyu mtoto alitambuliwa na binti wa Farao,
And Pharaoh's daughter loved this child.
na binti wa Farao alimpenda huyo mtoto,
And Pharaoh's daughter decided that this child was going to be her child.
na huyu binti wa Farao alikusudia kusema huyu mtoto atakuwa mtoto wangu.
This was for God to accomplish his plan.
Ili ilikuwa kwa ajili ya Mungu atimize mpango wake.
It was not Pharaoh's daughter deciding to accomplish God's plan.
Haikukuwa kusudio kwa binti wa Farao kutimiza mpango wa Mungu,
But in God's plan,
lakini katika mpango wa Mungu,
Pharaoh's daughter had a role to play.
amen, binti wa Farao alikuwa na kazi ya kufanya.
Pharaoh's daughter's role
Kazi ya binti wa Farao
was to go to the beach
ilikuwa kuenda hapo kwa mto
and to discover the child.
na kutambua mtoto.
Pharaoh's daughter's role
Kazi ya binti wa Farao
was to pick up this child.
ilikuwa kumchukua.
Daughter's role was to bring this child in the palace.
Kazi ya binti wa Farao ilikuwa kubeba mtoto katika nyumba ya kifalme.
Pharaoh's daughter's role
Kazi ya binti wa Farao
was to decide to bring up this child in Pharaoh's kingdom.
ilikuwa kuamua kumkomalisha huyu mtoto katika nyumba ya kifalme.
Pharaoh's daughter's role
Kazi ya binti wa Farao
was to choose this woman and say, you are going to be the caretaker of my child.
ilikuwa ni kumchagua ule mwanamke ambaye atakuwa akimsaidia kwa malezi ya mtoto.
So this woman was playing God. She was playing a role assigned to her by God.
Amen. Yaani huyu binti alikuwa akifanya kazi ambayo ilipewa kwake na Mungu.
God assigned this role to this woman.
Mungu aliweka hiyo kazi kwa ajili ya binti wa Farao, ya kwamba utafanya hii kwa ajili ya Musa.
You will do this for Moses. Amen.
Amen.
Now when the mother becomes the caretaker,
Wakati sasa mama ya Musa alikuwa mchungaji wake ama kumlinda, tunaona vile vile mama yake na Musa alifanya kazi
we also see that she played a role because she knew that she was Hebrew.
kwa sababu alitambua ya kwamba yeye ni Mwebrania. Mama ya Musa.
Moses' mother, she knew she is Hebrew.
Mama ya Musa alijua tangu mbele ya kwamba yeye ni Mwebrania.
Amen. And she knew Moses is Hebrew.
Alijua tangu mbele ya kwamba Musa naye ni Mwebrania.
Her role was also to tell Moses,
Kazi yake ilikuwa vile vile kumwambia Musa, Musa, unisikilize, wewe si Misri.
Moses, listen to me. You are not Egyptian. Moses, listen to me.
Musa, unisikilize kwa makini, uko katika hii nyumba ya kifalme
You are in this house and you have all the privileges of a prince.
Na una hizo fursa zote kama vile mwana wa mfalme, lakini unisikize.
But listen to me. The people you see out there,
Hawa watu ambao unawaona nje hapo,
these people who are suffering,
hawa watu ambao wanateseka, ni hao ndio ndugu zako na dada zako.
these are your brothers and sisters. These people who are poor, these are your brothers and sisters.
Hawa watu ambao ni maskini ndio ndugu zako na dada zako.
These people who are slaves in this country,
Hawa watu ambao ni watumwa katika nchi hii ndio ndugu zako na dada zako.
these are your brothers and sisters. These people, they are here as foreigners.
Hawa watu wiko hapa kama vile wageni,
Yes, they are foreigners.
kama vile wageni,
And you are a foreigner also.
na wewe ni mgeni vile vile, na mimi ni mgeni,
And I am a foreigner also. Because there is God's promise
kwa sababu kuna ahadi ya Mungu
that we will be slaves and foreigners in a foreign country.
ambayo ilisema kwamba tutakuwa watumwa katika nchi ya kigeni,
But there is a time.
lakini kutakuja wakati
We don't know when this time is going to be,
hatujue kama ni wakati gani itafika,
because our fathers came here.
kwa sababu baba zetu walifika hapa,
Some of them died
mmoja katikati yao walifariki na walizikwa hapa.
and they were buried here. Joseph, he was one of our forefathers.
Yosefu alikuwa mmoja wa wale baba zetu wa zamani, na alikuwa katika hii ufalme na alikufa hapa, na alisema mnanizika hapa, lakini kutafika
He was in this kingdom and he died here. And he said, you bury me here, but there will be a time when they will then the God's people,
wakati watu wa Mungu
they will see the accomplishment of God's promise.
wataona utimilifu wa ahadi ya Mungu,
And when God's promise is accomplished,
na wakati hiyo ahadi ya Mungu inatimilika,
the God's people in this country,
watu wa Mungu katika hii nchi watatoka katika hii nchi
they will leave this country and they will go to the promised land.
na wataenda katika hiyo nchi ya ahadi.
When that promise happens,
Wakati hiyo ahadi inatimia,
when that promise is accomplished,
wakati hiyo ahadi inatimia,
I beg you, I beg you, I want you to also take my bones
ninawasihi, ninawasihi, nataka mukamate mifupa yangu
and you go with my bones and you go and bury me in the promised land.
na mwende na hiyo mifupa na mwende munizike katika hiyo nchi ya ahadi.
Amen.
Amen.
Moses' mother had a role to play
Mama ya Musa alikuwa na kazi ya kufanya
in building Moses' faith.
kwa kujenga imani ya Musa.
Moses' mother had a role to tell Moses what is the word of God about Egypt.
Mama ya Musa alikuwa na kazi ya kufanya kumwambia Musa, neno la Mungu ni gani kuhusu Misri.
Moses' mother had a role to tell Moses that there is a promise of deliverance
Mama ya Musa alikuwa na kazi ya kumwambia Musa ya kwamba kuna ahadi ya ukombozi ya kutoka katika utumwa, na hiyo ahadi
from slavery. And this promise is connected with God's people.
inaambatanishwa na watu wa Mungu. Amen.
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 The role of Moses' mother
Kazi ya mama yake ya Musa,
was to build Moses' knowledge about the word of God.
amen, ilikuwa ni kujenga ujuzi wa Musa kufuatana na neno la Mungu.
And Moses was listening
Na Musa alikuwa akisikia
what the mother was telling him
ni nini mama alikuwa akimwambia
about God's plan
kuhusu mpango wa Mungu
for God's people in Egypt.
kwa ajili ya watu wa Mungu katika Misri.
And when Moses became an adult,
Na wakati Musa alikomaa,
the Bible says, when he became of age,
Biblia inasema wakati alikuwa na umri,
capable to make a choice,
hiyo umri wakati wake anaweza yeye mwenyewe kuchagua.
he could have chosen to remain with the nationality of Egypt.
Angeliweza kuchagua kubaki na uraia wa Misri.
He could have chosen to keep The passport of Egypt.
Angeliweza kuchunga hiyo kitambulisho cha Misri.
He could have chosen to identify himself with the Egyptians.
Angeliweza kuchagua mwenyewe kujitambulisha na watu wa Misri.
He could have chosen to walk according to the Egyptians,
Angeliweza kuchagua kutembea kufuatana na watu wa Misri.
to live according to the Egyptians,
Angeliweza kuchagua kuishi kama vile wa Misri,
to live in pleasure like the Egyptians,
kuishi katika anasa kama vile watu wa Misri.
to be an enemy to the people of God.
Angeliweza kuchagua kuwa adui wa watu wa Mungu.
He could have chosen to say, you Hebrews, I don't know you.
Angeliweza kuchagua na kusema, nyinyi Wayahudi siwajui.
Your problems are your problems.
Shida yenu inawaangalia nyinyi.
Your problems are not my problems.
Shida yenu si yangu.
I can help you with some sacks of rice.
Ninaweza wasaidia na wali kidogo,
I can help you with some milk.
naweza kuwasaidia na maziwa,
Like NGOs help people who are in need.
kama vile
Organizations.
hizo ma organization zinasaidia watu ambao wanahitaji.
I can help you with some humanitarian assistance.
Naweza kuwasaidia na msaada za watu,
But I don't want to be counted as one of you.
lakini sitaki nihesabiwe mmoja wenu.
But the Bible says, Moses chose to be called one of those people.
Lakini Biblia inasema, lakini Musa alichagua kuitwa mmoja wa wale watu.
Amen. So,
Ni kusema
by faith, Moses made that good choice.
ni kwa njia ya imani Musa alifanya hiyo uchaguzi mzuri.
But we see the role that the mother played in that faith.
Lakini tunaona kazi ambao mama yake na Musa alifanya kwa ajili ya ile imani.
Amen.
Amen.
The role of the mother in the education of children is very important.
Amen. Kazi ya mama katika kuelimisha mtoto ni kazi muhimu sana.
In the same chapter 11
Katika hiyo sura ya 11 ya Waebrania
of Hebrews, we also read verse 3.
tunasoma vile vile mstari wa 3,
Sorry, verse 4.
mstari wa 4.
And verse 4 is speaking about Abel.
Na mstari wa 4 inazungumzia kuhusu Abeli.
And the Bible says, by faith, Abel offered to God a more excellent sacrifice.
Na Biblia inasema kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Amen.
Amen.
By faith.
Kwa njia ya imani.
Because everybody as a child of God,
Na ni kwa sababu mnajua kila mtu kama vile mtoto wa Mungu tunataka tumpendeze Mungu.
we want to please God. And Paul is saying, without faith, we cannot please God.
Na Paulo anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
With our intelligence, we cannot please God.
Kwa akili yetu wenyewe hatuwezi kumpendeza Mungu.
With our strength, we cannot please God.
Na nguvu zetu wenyewe hatuwezi kumpendeza Mungu.
With our sacrifices,
Kwa kujitoa yetu wenyewe hatuwezi kumpendeza Mungu.
we cannot please God. Amen.
Amen.
It's only by faith that we can please God.
Ni kwa imani tu ndio tunaweza kumpendeza Mungu.
And Paul is underlining here
Na Paulo anakazia hapo sana
the importance of faith
juu ya umuhimu wa imani
in order to please God.
kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
The importance of faith.
Umuhimu wa imani, lakini pasipo imani haiwezekani hata kidogo.
But without faith, it is impossible. It is impossible.
Haiwezekani.
That's what the Bible says.
Na ndio kitu Biblia inasema, haiwezekani bila imani kumpendeza Mungu.
It is impossible without faith to please God. We can do whatever we want.
Tunaweza kufanya kitu chochote,
We can work for God
tunaweza kumtumikia Mungu na tunatosheleka.
and we are satisfied. We can work for God and people can praise us.
Tunaweza kutumikia Mungu na watu wanaweza kutusifu hata, lakini Biblia inasema
But the Bible says, if we are not doing it by faith,
kama hatufanyi hizo kazi kwa imani,
it is impossible to please God.
haiwezekani kumpendeza Mungu. Amen.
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 Now, If by faith
Sasa kama kwa imani
Abel was able to offer something which is pleasing to God,
Abeli aliwezeshwa kumtolea Mungu kitu ambacho kilimpendeza,
and we know that faith comes by hearing,
na tunajua ya kwamba imani inakuja kwa kusikia,
because you know the Bible
kwa sababu mnajua
is, you know, the Bible explains the Bible.
Biblia inafasiria Biblia.
Scriptures are explaining the scriptures.
Maandiko matakatifu zinajifasiria kati yazo.
We cannot isolate scriptures.
Hautuwezi kuweka hii kando na ingine kando, hapana.
The Bible is a whole.
Biblia ni kama kifungo.
The Bible is the Word of God.
Biblia ni neno la Mungu,
And the Word of God is the body of Christ.
na neno la Mungu ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni mkate wa uzima.
And the body of Christ is the bread of life.
Amina.
And the bread of life is the Lamb of God
Na mkate wa uzima ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alitolewa,
that was sacrificed. And the Lamb of God sacrificed, it must be eaten wholly.
na huyo mwana kondoo wa Mungu ambaye alitolewa inapaswa ikuliwe yote mzima,
It must be eaten entirely.
inapaswa ikuliwe yote.
Amen.
Amen.
Now, if Abel offered something to God and God was pleased,
Sasa kama Abeli alitolea kitu kwa Mungu na Mungu akapendezwa nacho,
and the Bible says it is by faith that he was able to offer a pleasing offering,
na Biblia inasema ya kwamba ni kwa imani ndio Abeli alitolea hiyo kitu ambacho kilimpendeza Mungu,
and faith comes by hearing,
na imani inakuja kwa kusikia.
it means that Abel heard something.
Inamaanisha ya kwamba Abeli alisikia kitu fulani.
Abel was told something.
Abeli aliambiwa kitu.
Abel was taught something.
Abeli alifundishwa kitu.
Somebody spoke to Abel.
Kuna mtu ambaye alizungumza na Abeli.
Somebody educated Abel.
Mtu alielimisha ama alifunza Abeli.
Somebody told Abel about God's plan.
Yaani kuna mtu ambaye alimwambia Abeli kuhusu mpango wa Mungu.
Somebody told Abel about God's will.
Ni kusema kuna mtu ambaye alimwambia Abeli kuhusu mapenzi ya Mungu.
And Abel was listening.
Na Abeli alikuwa akisikiliza.
And Abel believed.
Na Abeli aliamini. Amen.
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 And if Abel believed,
Na kama Abeli aliamini
and then he acted by faith,
kisha akatenda kwa imani,
that is why his sacrifice was pleasing.
na ndio kwa maana dhabihu yake ilipendeza Mungu.
Who then taught Abel?
Sasa ni nani aliyemfunza Abeli?
Who educated Abel?
Nani alielimisha Abeli?
Amen.
Amen.
The Bible says that when Abel and Cain chose their professions,
Biblia inasema wakati Abeli na Kaini walichagua kazi ambayo watakuwa wakifanya,
Cain chose to be an agriculturalist,
Kaini alichagua kuwa mkulima
and Abel chose to be a shepherd.
na Abeli akichagua kuwa mchungaji wa kondoo.
Abel was interested in animals.
Abeli yeye alivutwa sana na wanyama,
He wanted to raise up animals.
alitaka akomalishe wanyama.
And Cain chose to be, he was interested in agronomy.
Na Kaini naye alivutwa sana na hiyo vitu vya kulima, kupanda na kulima.
He wanted to grow vegetables.
Alipenda akomalishe chakula,
He wanted to grow fruits.
alitaka akomalishe matunda.
He was interested in buying, in farming.
Yeye alishutishwa ama aliguswa na hiyo kubaki katika mashamba
He was interested in plantations.
kabisa. Hiyo kitu ilimvutia sana ya kupanda,
The work of tea and coffee.
hiyo kazi ya kupata ya kulima yani.
Yes, tea and coffee
Yes, ya kulima kahawa na chai
and fruits.
na matunda vile vile.
Amen.
Amen.
Now when came the time to offer something to God,
Na sasa wakati ilipofika ya kutolea Mungu dhabihu,
the Bible says,
Biblia inasema
Cain offered fruits
Kaini alimtolea Mungu matunda
and Abel offered one of the animals, or one of his animals.
na Abeli akachagua mmoja wa wanyama wake unaonona.
This is where we See the plan of God.
Na ni hapo ndo tunaona mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
And when we were saying last time
Na jinsi tulikuwa tukisema siku iliyopita,
that it is important to position oneself according to the plan of God,
amen, ya kwamba ni ya muhimu sana kuchukua msimamo kufuatana na mpango wa Mungu, yaani kujipanga.
kujipanga, we were saying it is important to position oneself according to the plan of God.
Ni ya muhimu sana kujipanga kufuatana na mpango wa Mungu.
Moses positioned himself according to the plan of God.
Musa alijipanga yeye mwenyewe kufuatana na mpango wa Mungu.
When he made the choice to be called one of those poor people.
Wakati alifanya uchaguzi ya kuitwa mmoja wa wale watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Abel positioned himself
Abeli vile vile alijipanga
when he decided to be interested in animals.
wakati aliamua ahusishwe na wanyama.
He positioned himself when he offered an animal.
Alijipanga mwenyewe wakati alitolea Mungu hiyo nyama.
Amen.
Amen.
And we have many other examples in the Bible.
Na tuna mifano nyingi katika Biblia.
Some months ago, we were talking about Zacchaeus.
Miezi zilizopita tulikuwa tukizungumzia kuhusu Zakayo.
Zacchaeus, he heard about Jesus.
Zakayo alisikia kuhusu Yesu.
Amen.
Amen.
That Jesus was going to undertake a trip.
Ya kwamba Yesu Kristo alipaswa kufanya safari
And that he was going to go to Jericho.
na alipaswa kupita Yeriko.
Amen.
Amen.
And when Zacchaeus heard about that,
Na wakati Zakayo alisikia kuhusu hiyo, Biblia inasema
the Bible says that Zacchaeus wanted to see Jesus.
ya kwamba Zakayo alitamani kumwona Yesu.
And when the people were waiting for Jesus,
Na wakati watu walikuwa wakisubiri Yesu,
there was a big crowd.
pale kulikuwa kabisa kundi ya watu,
And Moses was very short.
na Zakayo, tafadhali, Zakayo alikuwa mfupi na hangeweza kuona Yesu,
And he could not see Jesus. But he wanted to see Jesus.
lakini alipenda kuona Yesu.
The Bible says in Luke chapter 19,
Biblia inasema katika Luka mlango wa 19
Zacchaeus positioned himself
ya kwamba Zakayo alijipanga mwenyewe, kwa sababu wakati alikuwa akijiuliza namna gani naweza kuona Yesu, namna gani tunaweza kuona Yesu,
because when he was wondering how he can see Jesus, there are people who are very tall here, and they cannot allow me to see Jesus.
kuna watu ambao ni warefu hii hapa, na mimi siwezi kuona Yesu.
The Bible says he saw a sycamore tree.
Biblia inasema ya kwamba aliona mti
Sycamore.
unaitwa mkuyu.
Huh?
Aliona mti wa mkuyu.
Ah, it's called Mutu Kikuyu. Huh?
Mkuyu, yes.
Mukuyu. So he saw a sycamore tree.
Aliona hiyo mti wa mkuyu ile.
And when he saw that tree,
Wakati aliona hiyo mti,
he decided to climb up the tree.
alikusudia kupanda huo mti.
And the Bible says in Luke chapter 19, you can read that.
Na Biblia inasema katika Luka mlango wa 19, unaweza kusoma hiyo, inasema
It says that because he knew that Jesus was going to pass by that place.
kwa sababu alijua ya kwamba Yesu alipaswa kupita hapo.
Jesus was going to pass by that place.
Yesu angelipaswa, ni shurti angelipaswa kupita hapo.
He positioned himself
Alijipanga mwenyewe
by climbing a tree
kwa kupanda huo mti
by that place where he knew Jesus was going to pass.
kwa hiyo nafasi, wakati alijua ya kwamba Yesu atapita pale,
It was positioning himself
alijipanga mwenyewe
according to the program of Jesus Christ.
kufuatana na mpango wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So here Abel,
Na Abeli
when he offered a lamb,
wakati alitoa hiyo mwana kondoo,
now why? I would like to read one verse in Hebrews chapter 9.
nataka nisome shairi moja katika Waebrania mlango wa 9.
I hope I will find the verse
Natumaini ya kwamba nitapata hiyo mstari
where it is said that without the shedding of blood,
ambapo inasemeka ya kwamba bila kumwagwa kwa damu, 22, 9:22,
Hebrews chapter 9.
Yes,
Hebrews chapter 9. I think it is, we can read maybe from verse 22.
tunaweza kwa mstari wa 22.
And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga kwa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
Without shedding of blood,
Pasipo kumwagwa kwa damu
there is no remission of sins.
hakuna ondoleo la dhambi.
How did Abel know that?
Namna gani Abeli alifikia kujua hiyo kitu
That it was important to shed blood.
ya kwamba ilikuwa ya muhimu sana kumwaga damu?
Amen.
Amen.
You see that it is the sacrifice of Abel
Unaona ya kwamba ilikuwa hiyo dhabihu ya Abeli
consisting in shedding blood.
ambayo ilikuwa inatoa damu.
Why was it important to shed blood?
Sasa kwa nini ilikuwa ya muhimu kumwaga damu?
Because he was offering a sacrifice.
Ni kwa sababu alikuwa akitolea Mungu dhabihu,
And his sacrifice must be pleasant to God.
na dhabihu yake ama sadaka yake ilipaswa impendeze Mungu.
It's not important to just offer a sacrifice
Si ya mafaa tu kutolea sadaka tu.
if God is not pleased with our sacrifice.
Si ya mafaa kutoa sadaka kama Mungu hapendezwe na sadaka yetu.
It's not important for us to go to church.
Haifai kwetu kwenda kanisani ama haina mafaa.
Haina mafaa. It's not important to go to church
Haina mafaa kwenda kanisani
if God does not accept our effort to go to church.
kama Mungu hakubali hiyo nguvu zetu ama kujitahidisha yetu kufika kanisani.
It's not important for us to pray to God if God does not accept our prayers.
Haina mafaa kuomba kwa Mungu kama Mungu hakubali ombi letu.
It's not important for us to fast if God is not pleased by our fasting.
Si ya muhimu kwetu kufunga chakula kama Mungu hapendezwe na kufunga yetu chakula.
And how can our sacrifices and efforts be pleasant to God?
Na namna gani dhabihu yetu na hiyo kujitahidi yetu inaweza kupendeza Mungu?
The Bible says it's impossible to please God without faith.
Biblia inasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani.
It means that whatever we are doing must be done according to the Word of God.
Inamaanisha ya kwamba kila kitu ambacho tunaweza kufanya inapaswa kuwa kufuatana na neno la Mungu.
Because if it's not according to the Word of God,
Kwa sababu kama haifuatani ama hailingamani na neno la Mungu,
then we are doing it in vain.
hapo sasa tunaifanya kwa bure.
Amen.
Amen.
We are offering things in vain.
Hapo tutakuwa tunatolea vitu kwa bure.
Cain offered his sacrifice.
Kaini vile vile alitoa sadaka yake.
But the Bible says that God did not look at his sacrifice he was not pleased with sacrifice.
Lakini Biblia inasema Mungu hakuangalia sadaka yake na kupendezwa nayo.
It means that Cain's sacrifice was offered in vain.
Ni kusema sadaka ya Kaini ilitolewa kwa bure.
Cain was a worshiper.
Kaini alikuwa mtu wa kuabudu.
He was worshiping like Abel was worshiping.
Alikuwa akiabudu kama vile Abeli alikuwa akiabudu.
But Cain worshipped in vain.
Lakini Kaini alikuwa akiabudu kwa bure.
Cain went to his plantation
Kaini alienda katika shamba lake
and he chose the fruits that he wanted to offer to God.
na akachukua matunda ambayo alipaswa kutolea Mungu.
But his efforts were in vain.
Lakini toleo lake lilikuwa kwa bure.
Amen.
Amen.
Do you see that sometimes we can do something for God and God is not pleased with what we are doing?
Unaona ya kwamba wakati mwingine tunaweza kutolea vitu kwa Mungu na Mungu hatapendezwa navyo.
Do you see that we can render a service to God and God is not pleased with the service?
Unaona ya kwamba tunaweza kufanya kazi kwa ajili ya Mungu na Mungu Hatapendezwa na hiyo kazi,
And we don't want to be worshipers in vain.
na hatutaki tuwe waabudu wa bure,
We don't want to be Christians, called Christians in vain.
na hatutaki tuwe Wakristo ama kuitwa Wakristo kwa bure.
We don't want to work for God in vain.
Hatutaki tumtumikie Mungu kwa bure. Amen.
We don't want to do efforts for God in vain.
Hatutaki tufanye yaani jitahidi zote kwa bure kwa ajili ya Mungu.
We want to render God service, and we want God to like our service.
Amen. Tunataka tumfanyie Mungu kazi na tunataka apendezwe na kazi yetu.
Amen.
Amen.
So, how can we please God?
Sasa namna gani tunaweza kumpendeza Mungu?
We must act like Abel.
Tunapaswa kutenda kama vile Abeli,
Offer our sacrifice by faith.
kutolea sadaka yetu kwa imani.
And offering our sacrifice by faith is by acting according to the word of God.
Amen. Na kutoa sadaka yetu kwa imani ni kuifanya kufuatana na neno la Mungu.
If Abel was able to do that,
Kama Abeli aliwezeshwa kufanya hivyo,
he must have heard the word of God.
alipaswa alikuwa alisikia mbele kwanza neno la
He must have heard the plan of God.
Alipaswa kuwa alisikia mbele kuhusu mpango wa Mungu.
He must have heard what God was doing with his parents.
Alipaswa kuwa alisikia kuhusu mambo ambayo Mungu alifanya na wazazi wake.
And the Bible says that when Adam and Eve were in the garden,
Na Biblia inasema ya kwamba wakati Adamu na Hawa walikuwa katika bustani,
Satan interfered in the plan of God.
Shetani alijiingiza katika mpango wa Mungu.
Yes. Satan interfered with the plan of God.
Shetani alijiingiza katika mpango wa Mungu.
And Satan caused Adam and Eve to sin.
Na Shetani aliacha Adamu na Hawa kufanya dhambi.
There became a conflict between God and his children.
Na hapo hapo kukakuwa uadui kati ya Mungu na watoto wake.
And the Bible says that these people, Adam and Eve, who were naked, and they were not ashamed over their nakedness.
Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu Adamu na Hawa ambao walikuwa uchi na walikuwa hawaoni haya kwa uchi wao.
Why were they not ashamed?
Sasa kwa nini hawakuwa na haya?
They were innocent.
Walikuwa watu wenye bila makosa, yani katika akili yao
In their mind, there were no evil, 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 evil ideas.
waya.
They were pure in their mind.
Ni kusema mawazo yao ilikuwa safi.
Yes, they were pure in their mind.
Amen. Mawazo yao ilikuwa safi.
There were no evil spirits in their mind.
Hakuwa hata wazo mbaya ndani ya mawazo yao.
They were living in innocence.
Walikuwa wakiishi bila, yani bila hatia.
Bila hatia, yes.
Asante.
Bila hatia.
Waliishi bila hatia.
They were innocent.
Walikuwa watu wasipo na hatia.
They knew no sin.
Walikuwa hawajui dhambi.
That is why they were naked.
Na ndio kwa maana walikuwa uchi na hawakujua hata kama wako uchi.
And they did not know they were naked. They were naked.
Walikuwa uchi, walikuwa hawaoni haya.
They were not ashamed. But when they made the sin, they realized they were naked.
Lakini walipofanya dhambi walitambua ya kwamba walikuwa uchi
And they were ashamed of their nakedness.
na walionea uchi wao haya.
Now the Bible says they went and they took leaves.
Na Biblia inasema walienda na wakamata majani, walikamata majani, na wakati walikamata hiyo majani
They took leaves. And when they took leaves, they made themselves clothes
wakajifanyia nguo kuficha uchi wao.
to hide their nakedness. And when God spoke to them,
Na wakati Mungu alizungumza nao wakasema, tulitambua ya kwamba tuko uchi, ndio kwa maana tulienda tukijificha.
they said, we realized that we are naked, so we want to hide ourselves. And God told them, who told you that you were naked?
Na Mungu akawaambia, nani aliwaambia kwamba mlikuwa uchi?
You have been naked for a long time,
Mlikuwa uchi muda mrefu na mlikuwa muonee haya yale uchi.
and you are not ashamed of being naked. How come now you know that you are naked?
Kwa sababu gani mnasema mko uchi?
The Bible says, God was not pleased with their clothes.
Biblia inasema Mungu hakupendezwa na mavazi yao.
The Bible Says that God gave them another clothing.
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwapatia nguo nyingine.
God covered the nakedness with another type of material.
Mungu alificha uchi wao na aina nyingine ya nguo.
What did God give them?
Na ni nini Mungu aliwapea?
God gave them a covering made of skin.
Mungu aliwapatia nguo ya kujificha nayo ambayo alitengeneza na mwili wa nyama, yani nguo ya ngozi.
Ngozi.
Ngozi ya nyama hiyo.
Ngozi.
Asante.
God had to kill an animal.
Mungu aliua nyama.
God had to shed blood.
Mungu alipaswa kumwaga damu,
And this blood was shed
na hiyo damu ilimwagwa
because of Adam and Eve.
kwa sababu ya Adamu na Hawa.
This animal was killed because of Adam and Eve.
Hiyo nyama ilichinjwa kwa sababu ya Adamu na Hawa.
This animal was killed
Hiyo nyama ilichinjwa na damu yake ikamwagika
and the blood was shed to cover the nakedness of Adam and Eve.
ili ngozi yake ifunike uchi wa Adamu na Hawa.
This animal was killed and the blood was shed so that God cannot see the sin of Adam and Eve.
Hiyo nyama ilichinjwa na damu ikamwagika ili Mungu asione tena dhambi ya Adamu na Hawa.
The only reason
Sababu moja pekee
that God will not see your sin
ambapo unaweza kuacha Mungu asione dhambi zako
is when you are covered by the blood of Jesus Christ.
ni wakati unafunikwa na damu ya Yesu Kristo.
You see that the sacrifice of Abel
Amen. Unaona sasa kwamba hiyo dhabihu ya Abeli
that Abel offered in the Garden of Eden,
ambao Abeli alitolea Mungu katika bustani ya Edeni,
it was done according to what God himself had done.
amen, ilifanyika kufuatana na kenye Mungu alifanya mwenyewe.
The sacrifice of Abel was hiding the sins of Abel.
Hiyo dhabihu ya Abeli ilikuwa inaficha ama inafunika dhambi za Abeli.
The sacrifice of Abel
Hiyo dhabihu ya Abeli
was hiding the iniquities of Abel.
ilikuwa inafunika maovu ya Abeli.
And the sacrifice of Abel was like the sacrifice of God.
Na hiyo dhabihu ya Abeli ilikuwa kama vile dhabihu ya Mungu,
And the sacrifice of God was not according to the thinking of Adam and Eve.
na dhabihu ya Mungu haikuwa kufuatana na mawazo ya Adamu na Hawa, lakini dhabihu ya Mungu,
The sacrifice of Abel was according to God's thinking.
lakini dhabihu ya Abeli ilikuwa inafuatana na mawazo ya Mungu.
So our thinking do not have any importance.
Ni kusema mawazo yetu haina mafaa kabisa.
Our wisdom does not have any importance.
Hekima yetu haina mafaa.
It is only God's wisdom that has importance.
Ni hekima ya Mungu tu ndio ina mafaa.
Our education has no importance.
Elimu yetu haina mafaa.
It is God's wisdom that has importance.
Ni hekima ya Mungu tu ndio ya mafaa.
Amen.
Amen.
So you see the importance of faith.
Sasa unaona umuhimu wa imani.
Now when Paul says, it is by faith that Abel offered the sacrifice which pleased God.
Sasa wakati Paulo anasema ni kwa imani ya kwamba Abeli alitolea dhabihu ambayo iliyompendeza Mungu.
You understand the importance?
Sasa unaelewa umuhimu
And you see the role of God's, you see the role that Abel's parents played in the faith of Abel.
na unaona sasa kazi ambao wazazi wa Abeli walifanya kuhusu imani.
Amen.
Amen.
And David says,
Sasa Daudi anasema,
Proverbs says, we read that verse,
Mezali inasema, Mezali 22, yes.
teach the children
Fundishe mtoto
according to the way that they must follow.
katika njia aipaswayo.
Yes.
Amen.
And then when they become adults,
Na wakati atakapokomaa
they will not go astray of that.
hataenda mbali na hiyo njia.
That is the role of parents, to show the children how they must walk in the ways of God.
Hiyo ndiyo kazi ya wazazi, kuonesha watoto namna gani wanapaswa kutembea katika njia ya Mungu.
Going back to Hebrews chapter 11,
Tukirudilia katika Wa 11 mstari wa 6, pasipo imani
verse 6. Without faith, it is impossible to please him.
haiwezekani kumpendeza,
For he who comes to God
kwa sababu yeyote amwendeaye Mungu anapaswa kuamini ya kwamba yeye yupo na
must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
ni yeye huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Amen.
Here again, what the Bible says,
Hapa tena ambapo Biblia inasema
he who comes to God,
yeyote amwendeaye Mungu,
he who comes to God,
yeyote ambaye anaenda mbele ya Mungu,
you come to God in the church,
unakuja kwa mbele ya Mungu katika kanisa, unapaswa kujua ya kwamba Mungu yupo.
you must know that God is. That is your role and responsibility.
Hiyo ndiyo kazi na jukumu lako.
Don't come to church without knowing that God exists.
Usikuje tu kanisani bila kujua ya kwamba Mungu yupo.
When you go into prayer,
Wakati unaenda kwa maombi, wakati unapiga magoti, wakati unamkaribia Mungu katika maombi, unapaswa ujue ya kwamba Mungu yupo.
when you kneel down, when you approach God in prayer, you must know that God is. That is your role and responsibility.
Hiyo ndiyo kazi yako na jukumu lako.
When you fast,
Wakati unafunga chakula, kazi yako ni kujua ya kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi.
your role is to know that God is, God exists. Otherwise, why are you doing that?
Isipokuwa ile, kwa nini unafanya hiyo kazi?
Why are you going to church?
Kwa nini unaenda kanisani sasa?
Why are you praying?
Kwa nini unaomba?
Why are you fasting?
Kwa nini unafunga chakula?
Why are you offering your offering?
Kwa nini unatoa sadaka yako sasa?
You must know that God is.
Unapaswa jua ya kwamba Mungu yupo.
Amen.
Amen.
Second thing, that God is a rewarder.
Kitu cha pili, ya kwamba Mungu ni yeye apeaye thawabu ama analipa.
Aha. Yes.
Amen.
God is a rewarder
Mungu ndiye anayelipa wale wote wanaomtafuta kwa hali ya bidii.
of those who seek him diligently. God is a rewarder.
Mungu ndiye analipa.
That is important.
Hiyo ni kitu ya muhimu sana.
It's important to know God.
Ni muhimu sana kumjua Mungu.
We must have a definition for God.
Tunapaswa jua Mungu ni nani, ya kwamba Mungu ndiye anayelipa.
That God is a rewarder. If we don't go to God like that,
Kama haumwendee Mungu katika hiyo hali,
we will not please God.
hauwezi kumpendeza.
God is a rewarder.
Mungu ndiye apeaye thawabu.
When you go to church, whatever you do in the church, God is the rewarder.
Wakati unaenda kanisani, chochote unachofanya katika kanisa, Mungu ndiye anayelipa.
The pastor is not the rewarder.
Amen. Mchungaji siye ndiye anayelipa,
The brothers are not the rewarders.
na wandugu sio ambao wanaolipa.
If you sing in the choir, you must know God is the rewarder.
Kama unaimba katika kwaya, unapaswa jua ni Mungu ndiye anapaswa kulipa, si mchungaji.
It's not the pastor who's the rewarder. You want a salary?
Unapenda upate nani pesa?
Do you want a salary?
Unapenda malipo?
Yes. Do you want a salary?
Unapenda malipo?
God is the rewarder.
Ni Mungu ndiye analipa. Amen.
Amen. You are a preacher in the church.
Wewe ni mhubiri katika kanisa, unapaswa jua ya kwamba Mungu ndiye anayelipa.
You must know God is the rewarder.
Amen.
You come with your offering in the church.
Unakuja na sadaka yako kanisani,
You are not doing it for the pastor.
hauifanyi kwa ajili ya mchungaji,
God is the rewarder.
ni Mungu ndiye anayelipa. Amen.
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 Otherwise, you come to church
Kama sivyo, unakuja kanisani
and you want a reward.
na unataka zawadi ama malipo, mshahara.
Malipo. Mshahara. Amen.
Amen.
You want a reward
Unataka mshahara kutoka kwa mchungaji, unataka mshahara kutoka wazee, unataka mshahara kutoka kwa Wakristo.
from the pastor. You want a reward from the elders. You want a reward from the Christians. That is not what Paul is saying here.
Hiyo sio ndio Paulo anasema hapa.
If you approach God, you must know that God is, God exists, and He is the rewarder.
Wakati unamkaribia Mungu, unapaswa ujua kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi na ni yeye ambaye analipa.
Aha.
Amen.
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 He is the rewarder.
Ni yeye ambaye analipa.
The rewarder is not the preacher.
Mtu ambaye analipa si mhubiri.
The rewarder is not the pastor.
Mtu ambaye anayelipa si mchungaji.
Otherwise, if you come and you are waiting for a salary
Isipokuwa hiyo, ukikuja na unangojelea mshahara
from the pastor, then you did not come to seek God.
kutoka kwa mchungaji, sasa inaonekana ya kwamba hukuja kumtafuta Mungu.
Amen.
Amen.
And the preacher must know
Na wahubiri wanapaswa jua
there is no other possibility
ya kwamba hakuna njia nyingine
to call people's God, God's people.
ya kuita watu wa Mungu.
There is no other means
Hakuna njia ambayo tunaweza kutumia kuita
to call God's people
watu wa Mungu
if not by the word of God.
kama si kwa njia ya neno la Mungu. Amen.
Only by the word of God.
Kwa njia ya neno la Mungu peke yake.
Only the word of God will attract God's people.
Amen. Ni neno la Mungu tu ndio linaweza kuvutia watu wa Mungu. Amen.
God's people are not attracted by a salary that is given by a man.
Watu wa Mungu hawavutwi na mshahara ambayo unapewa na mtu. Amen.
Moses was not attracted by the money that was available in the house of Pharaoh.
Musa hakuvutwa na pesa ambazo zilikuwa katika nyumba ya Farao.
Moses, when he became a person capable to make a choice,
Musa wakati alifikia umri ya kufanya uchaguzi,
he looked at the possibility to become an important person in the kingdom of Egypt.
alitafuta uwezekano, aliangalia hizo uwezekano zote za kuwa mtu mwenye mamlaka katika ufalme.
No, he saw. He looked at the possibility to be a respected personality in the kingdom of Egypt.
Alitazama hizo uwezekano zote za kuwa mtu mwenye mamlaka katika Misri,
A respected personality.
mtu wa heshima katika Misri,
And he looked at the possibility to be a despised person among God's people.
na vile vile akaangalia hizo uwezekano za kuwa mtu ambaye amedharauliwa katika watu wa Mungu.
He looked at the money
Alitazama pesa
and said, I don't like that money.
akasema sitaki hizo pesa.
He refused the money.
Alikataa pesa.
He looked at the titles.
Alitazama hiyo cheo
He said, I refuse this title.
akasema nakataa hiyo cheo.
He looked at the respect in the kingdom.
Alitazama hiyo heshima katika ufalme akasema nakataa na hiyo.
He said, I refuse this title. He refused everything that was, according to human thinking, very important.
Alikataa kila kitu ambayo kufuatana na mawazo ya mwanadamu ni vitu vya muhimu sana.
And he looked at the people of God.
Akatazama watu wa Mungu.
These people, they are poor,
Hawa watu ni maskini,
they are persecuted,
wanateswa,
they are slaves,
ni watumwa,
but they have a promise.
lakini wana ahadi. Amen.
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 They have a promise.
Wana ahadi
And God is the rewarder
na Mungu ndiye anayelipa. Amen.
those who seek him diligently.
Anayelipa wale wanaomtafuta kwa bidii.
He says, I refuse to be called the son of Pharaoh's daughter.
Musa akasema nakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao
And I choose to be one of these poor and despised people.
na nachagua kuwa mmoja wa hawa watu ambao ni maskini na wanaodharauliwa.
Amen.
Amen.
Because God is the rewarder.
Kwa sababu Mungu ndiye anayelipa. Amen.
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 Who comes before God
Yeyote anayekuja mbele ya Mungu anapaswa kuamini ya kwamba Mungu yuko
must believe that he is, and that he is the rewarder
na ni yeye ambaye anapea thawabu
of those who diligently seek him.
kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Amen.
Amen. That is very important.
Hiyo ni kitu Ya muhimu sana.
Sometimes if we approach God without knowing
Unaona, wakati mwingine wakati unamkaribia Mungu bila kujua ya kwamba Mungu ni nani,
who God is, it becomes even difficult to receive from God.
inakuwa ngumu kwako kupokea kitu kwa kutoka kwa Mungu.
You pray for somebody.
Unaombea mtu fulani,
Sometimes people come and say,
wakati mwingine watu wanakuja, ni mimi naumwa,
I am sick, and I want you to pray for me.
nataka uniombee.
Amen.
Amen.
When you pray for somebody,
Wakati unaombea mtu fulani,
the person who is praying must have faith,
huyu mtu ambaye anaomba anapaswa kuwa na imani.
but the person who is also asking for prayers must also have faith.
Vile vile huyu mtu ambaye anahitaji maombi naye anapaswa kuwa na imani.
Amen.
Amen.
If you approach God
Ukimkaribia Mungu kwa ajili ya ombi, unasema mimi ni mgonjwa na nimeambiwa ya kwamba na daktari ya kwamba mimi ni mgonjwa, ya kwamba nina shida ya stomach yangu ama na shida katika moyo wangu,
for a prayer, I am sick, and I have been told by the doctor that I am sick, that I have a problem in my stomach, or I have a problem in my heart. But I believe that God is a healer.
lakini naamini ya kwamba Mungu ni mponyaji.
The Bible says, these are the signs
Biblia inasema hizo ni alama
who will follow those who believe.
ambazo zitafuatana na wale wanaoamini. Amen.
Amen. Then you pray for somebody.
Sasa wakati unaombea mtu,
When you pray for something, Jesus says,
wakati unaombea, unaomba kwa ajili ya kitu, Yesu anasema kama kwa imani unaambia hiyo mlima ondoka hapo na uende hapo kwingine, kama haushakii katika moyo wako
if by faith you tell this mountain, move from here, go there, and if you don't doubt in your heart, you will see that happening.
utaona hiyo ikitendeka.
It means the devil, who is a mountain,
Inamaanisha pepo ambayo iko katikati yako,
the devil is a mountain.
ni kusema pepo ni mlima.
The devil is a mountain.
Hiyo pepo inamaanisha hiyo mlima.
Amen.
Amen.
So the Bible says, if this mountain, you tell the mountain, go away, and if you don't doubt in your heart,
Biblia inasema kama hiyo mlima unaambia mlima toka hapo ulipo, na kama haushakii katika moyo wako, hiyo itatendeka.
this will happen. Amen.
Amen.
The problem is, you pray for somebody who tells you that I have a headache, I have a pain, I feel a pain in my body,
Shida ni unaombea mtu anayekuambia au nina shida, kichwa inauma, ya kwamba nasikia mwili wangu inanitesa, inauma, nasikia mgongo wangu unauma.
I feel a pain in my back. You pray for the person and you tell that mountain, go away.
Unaombea mtu na unaambia hiyo mlima toka.
Amen.
Amen.
You pray for the person.
Unaombea mtu.
When the person goes away,
Wakati sasa wewe mtu ambaye uliombea anaenda, kisha saa moja
1 hour later, and then they say, I still feel that pain.
tena anasema ni kingali nasikia maumivu.
And they go again.
Tena anaenda tena anaambia ndugu mwingine, sasa unaweza kuniombea tena kwa sababu ningali nasikia maumivu.
And they ask the other brother, can you pray for me again? Because I still feel the pain. They pray for you again. Then you go for this sister.
Wanakuombea tena, tena unaenda kwa dada fulani ya kwamba maumivu kingali unaisikia.
Because you feel that the pain is still there. Faith is not something that we catch with our feelings.
Amen. Imani haiko kitu ambacho tunapata ama tunachukua kwa hisia zetu ama kwa nia.
It's not your touching.
Haiko kwa kukugusa, si kwa kuona kwako,
It's not your ears. It's not your smell.
si kwa kunusa kwako.
Amen. Amen.
Amen.
The problem is that person has doubts.
Shida ni huyu mtu anashakia,
That person has episodes of doubt.
huyu mtu anashaka kuamini.
Believe that what you have asked for,
Yaani wewe uamini ya kwamba kile ambacho umeomba umekipokea.
you have received it.
Amen.
Don't care how you feel.
Usijali na namna gani maumivu inakuwa,
Don't care what people tell you.
usijali kuhusu mambo watu wanakuambia.
Amen.
Amen.
Then you will see that happening.
Na utaona hiyo inatendeka. Amen.
We must have a definition of God.
Amen. Tunapaswa kuwa na ujuzi wa Mungu, tunajua Mungu ni nani.
Here, Paul says, God is a rewarder.
Hapa Paulo anasema Mungu ndiye ambaye analipa. Amen.
Amen. I would like to finish in time
Natamani kumaliza kwa muda nisiende mbali,
because I made a promise.
kwa sababu niliwaahidi.
But let me read verse Psalm 65.
Na acha nisome Zaburi 65.
David is talking about God.
Daudi anazungumza kuhusu Mungu.
And maybe you can read Psalm 65 at home.
Huenda mtaenda kusoma hii Zaburi 65 nyumbani.
It is 13 verses.
Na mstari wa 6.
The Bible, okay, let me just go to,
Acha niende kwa mstari.
let me begin from verse 2.
Acha nianzie kwa mstari wa 2.
Oh, you who hear prayer.
Wewe usikiaye maombi.
This is God.
Yes.
Amen.
Amen.
This is a definition of God.
Hiyo ni kama mnaweza kusema nini?
Ni tafsirio. Huh?
Definition. Yani,
Kielezo.
kielezo cha Mungu ndio.
Kielezo cha Mungu. Au fasirio la Mungu.
Ama fasirio la Mungu.
David is talking about God
Daudi anazungumza kuhusu Mungu.
and says, oh, you who hear prayer.
Anasema, wewe usikiaye maombi.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
When you go to God and you pray to God, you must understand and you must believe that God exists
Wakati unaenda mbele za Mungu na unaomba, unaomba Mungu, unapaswa kuelewa na kuamini ya kwamba Mungu yupo. Amen.
and that he hears
Na ya kwamba anasikia maombi.
prayers.
Amen.
You who hear prayer,
Wewe usikiaye maombi,
to you all flesh will come.
wote wenye mwili watakuja kwako,
Because you are a refuge.
kwa sababu wewe ndiye kimbilio.
Yes, God is the refuge.
Amen. Mungu ndiye kimbilio.
All flesh will go to you.
Kila mtu mwenye mwili atakuja mbele yako.
Iniquities prevail against me.
Tutakapozidiwa na matendo maovu,
As for our transgressions, you will provide atonement for them.
amen, wewe utatuondolea uovu wetu,
Because God is a savior.
kwa sababu Mungu ni Mwokozi,
Because God is a forgiver.
kwa sababu Mungu ni yeye ambaye anayesamehe.
Amen.
Amen.
Blessed is the man you choose.
Heri mtu ama amebarikiwa mtu ambaye amechaguliwa na Mungu. Amen.
It's very interesting.
Ni kitu ambacho cha muhimu sana na kinavutia.
Blessed is the man who you choose.
Abarikiwe mtu yule umchaguaye.
Do you believe that God chose you?
Je, unaamini ya kwamba Mungu aliwachagua? Amen.
I was asking last time,
Nilikuwa nikiuliza siku iliyopita,
why are you in this place?
kwa nini mnapatikana nafasi hii?
Why don't you go to those nice buildings in this city?
Kwa nini hamkwenda katika hizo manyumba nzuri katika mji huyu?
There are big and very nice buildings in this city.
Kuna manyumba kubwa na za mzuri zinazojengwa vizuri katika huu mji.
Why do you choose to come here?
Kwa nini mlichagua kufika hapa tu?
Why?
Kwa nini?
Why do you assemble here?
Kwa sababu gani mnakusanyika hapa?
What are you looking for when you come here?
Nini ambaye unatafuta hapa?
Why do you take your matatus to come here?
Kwa nini unachukua matatu yako kufika hapa?
What are you
Nini unatafuta?
Do you believe that you are just playing your role in God's plan?
Je, unaamini ya kwamba unafanya tu kazi yako katika mpango wa Mungu?
Do you see that God did something for you in order for you to be here?
Je, unaona ya kwamba Mungu alifanya kitu fulani kwa ajili yako ili ufike hapa?
Do you believe that Jesus Christ is the Father, the Son, and the Holy Spirit?
Je, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu?
If you don't believe that there is only one God,
Kama hauamini ya kwamba kuna Mungu mmoja pekee,
if you don't believe that that one God is the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
kama hauamini ya kwamba huyu Mungu mmoja ndiye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
that God is the creator and is then the Father.
huyu Mungu ndiye muumbaji na ni yeye ndiye Baba.
That God is the Savior.
Huyu Mungu ambaye ndiye Mwokozi, na kama vile Mwokozi alikuja katika mwili ya kibinadamu, huyu Mungu mmoja ni Roho Mtakatifu ambaye alishuka katika kanisa siku ya Pentekoste.
And as a Savior, he came in a human flesh. That same God is the Holy Spirit who descended in the church on the day of Pentecost. If you don't believe that, there is no place for you here.
Kama hauamini ile, hapa hakuna nafasi.
Amen.
Amen.
This place is for people who believe in one God, who is the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hii nafasi ni ya watu ambao wanaamini Mungu mmoja pekee, ambaye ndiye Baba, ambaye ndiye Mwana na ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
God as a Savior,
Mungu kama vile Mwokozi,
when God came as a Savior,
wakati Mungu alikuja kama vile Mwokozi,
he did not take the name of Moses.
hakuchukua jina ya Musa,
He did not take the name of Abraham.
hakuchukua jina ya Ibrahimu.
When God came on earth,
Wakati Mungu alikuja duniani, alikamata mwili ya kibinadamu na alichukua jina.
he took a human body and he took a name. That name in Hebrew,
Hiyo jina katika Kiebrania
they say it is Yehoshua HaMashiach.
inasemeka kwamba ni Yehoshua Amasha.
I don't know if I pronounce it well,
Sijui kama hata nimeitamka vizuri, lakini hiyo jina
but that name, you can pronounce it in French,
unaweza kuisema ama kuitamka katika Kifaransa
and you can say it is Jesus Christ,
ya kwamba ni Yesu Kristo.
Jésus-Christ.
Yesu Kristo.
And you can also pronounce it in Kiswahili.
Na unaweza kuitamka katika Kiswahili kama
And you can pronounce it in Kikuyu.
hata katika Kikuyu,
You can pronounce it in Lingala.
hata katika Lingala.
God came on earth
Mungu alikuja duniani katika mwili ya kibinadamu na alichukua jina katika hiyo mwili ya kibinadamu,
in a human flesh, and he took a name. In that human flesh, he redeemed the sinner.
alikomboa wenye dhambi.
In that flesh,
Katika hiyo mwili wa kibinadamu
God did the work of reconciliation
Mungu alifanya kazi ya upatanisho
between himself and the sinner.
kati ya Mungu, yaani yeye mwenyewe na watenda dhambi.
In that flesh, the Bible says, the act which was condemning us,
Katika hiyo mwili, Biblia inasema tendo ambacho kingelipaswa kutuhukumu, Biblia inasema hiyo tendo
the Bible says, that act, it was torn on the cross.
ilikatwa ama ilipasuliwa msalabani.
Pasuliwa. It was torn.
Ilipasuliwa kama hivyo ndivyo Biblia inasema msalabani.
Like this. That's what the Bible says. On the cross, the judgment that was condemning us, it was torn on the cross.
Hiyo hukumu ambayo ilikuwa inatuhukumu ilipasuliwa msalabani.
That was done in the flesh.
Hiyo ilifanyika katika mwili ya kibinadamu.
That flesh was given a name, Jesus Christ.
Hiyo mwili ilipewa jina Yesu Kristo.
That name, when the devil hears the name of Jesus Christ,
Hiyo jina, wakati pepo inasikia jina la Yesu Kristo,
it does not matter in what language you are pronouncing that name.
haijalishi ni katika lugha gani unatamka hiyo jina.
You can pronounce that name as in Egypt.
Unaweza kuitamka kama vile Mumisri
That name, when the devil hears the name of Jesus Christ,
hiyo jina. Wakati pepo Sikia jina la Yesu Kristo
and you pronounce that name, it does not matter if you are a preacher or not a preacher.
na unatamka hiyo jina, haijalishi wewe ni mhubiri ama Mkristo tu,
You must only be a believer.
unapaswa kuwa tu muamini.
It does not matter if you are a man or a woman.
Haijalishi wewe ni mwanaume ama mwanamke.
The most important, if you are a woman, the most important, you must be a believer.
Kitu cha muhimu sana hapo, kama wewe ni mwanamke, kitu cha muhimu sana unapaswa kuwa mwamini. Amen.
If you are a man, the most important, you must be a believer.
Kama wewe ni mwanaume, kitu cha muhimu sana unapaswa ukuwe mwamini.
That the name of Jesus Christ
Kwa maana jina la Yesu Kristo ambayo ni kimbilio.
is the refuge.
Amen.
The name of Jesus Christ is the rock.
Jina la Yesu Kristo ndiyo mwamba. Amen.
The name of Jesus Christ is the name of God as a redeemer.
Jina la Yesu Kristo ndilo jina la Mungu kama vile mkombozi. Amen.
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 In that body
Katika hiyo mwili ya kibinadamu na katika hiyo jina ya Yesu Kristo, Mungu alimaliza
and in that name of Jesus Christ, God put an end the slavery of his people.
utumwa wa watu wake.
Amen.
Amen.
So when we go to God,
Kusema wakati tunamwendea Mungu tunapaswa amini ya kwamba ama tunapaswa amini tulichaguliwa na Mungu.
we must believe that we were chosen by God. Blessed is the man you choose.
Abarikiwe mtu ambaye amechaguliwa na Mungu.
In John chapter 15,
Katika Yohana mlango wa 15,
Jesus was telling his disciples,
Yesu Kristo alikuwa akiambia mitume wake,
you did not choose me,
si nyinyi ambao mlinichagua,
I chose you.
ni mimi niliyewachagua. Amen.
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 You did not choose me.
Nyinyi hamkunichagua.
Do you think it is by your intelligence that you discovered this place?
Je, unafikiria kwamba ni kwa njia ya akili yako ndio ulitambua hiyo nafasi?
Is it by your intelligence that you discovered that there is only one God and that one God is Jesus Christ?
Je, ni kupitia tu akili yako ndio ulitambua ya kwamba kuna Mungu mmoja na huyo Mungu jina lake ni Yesu Kristo?
No.
Hapana.
God chose you.
Mungu alikuchagua. Amen.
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 Now, we have a role to play.
Sasa tuna kazi ambayo tunapaswa kufanya.
God has a role to play.
Mungu ana kazi ambayo anapaswa kufanya, na vile vile kanisa ina kazi ambayo inapaswa kufanya.
And the church has a role to play. The role that Moses' mother was playing
Kazi ambayo mama yake na Musa alikuwa akifanya
is the role that the church plays.
ndiyo kazi ambayo kanisa inafanya leo.
Amen.
Amen.
Moses' mother was telling Moses,
Mama ya Musa alikuwa akimwambia Musa, hawa watu unaona nje,
those people, those slaves,
hawa watumwa
those are your people.
ndio watu wako.
Those people, they have a promise.
Hawa watu wana ahadi.
That was what Moses' mother was doing.
Na ndio kitu ambacho mama yake na Musa alikuwa akimwambia Musa.
The mother of Abel and Cain
Mama ya Abeli na Kaini alikuwa akiambia watoto wake,
was telling her children, when we made a mistake,
wakati tulifanya kosa
we did ourselves a fig, we did ourselves clothes with fig trees, fig leaves.
tulijifanyia sisi wenyewe nguo na majani,
God did not like that.
lakini Mungu hakupendezwa na ile.
God had to kill an animal.
Mungu ilimbidi Mungu amchinje mwana kondoo.
God shed blood,
Mungu alimwaga damu
and he made clothes for us.
na alitufanyia mavazi,
And that was entering
na hiyo iliingia katika akili ya Abeli,
into Abel's ear.
iliingia katika masikio ya Abeli na ikashuka hadi katika moyo wake.
And it was entering into his heart. And when Abel was offering his offering, his sacrifice,
Na wakati ambaye Abeli alikuwa alimtolea Mungu dhabihu yake,
he remembered the teaching of the mother.
alikumbuka mafundisho ya mama yake.
You remember the choice of Jacob.
Na mnakumbuka hiyo chaguo la Yakobo.
Jacob, he bought the birthright of his brother.
Yakobo alinunua haki ya uzaliwa wa kwanza ya ndugu wake.
He knew the importance of the birthright.
Alijua umuhimu wa haki ya uzaliwa wa kwanza.
Jacob's mother
Mama yake ya
played a role
Alifanya kazi, kuna kazi alifanya hapo
in the choice of Jacob.
katika hiyo chaguo ya Yakobo,
That is the role that the church must play.
na ndiyo kazi ambayo kanisa inapaswa kufanya.
The role of the church is to tell God's people,
Kazi ya kanisa ni kuambia watu wa Mungu, hiyo ndiyo Mungu anataka.
this is what God wants. You want to be forgiven?
Unataka usamehe,
The forgiveness of sins.
usamaha wa dhambi,
You want to be forgiven?
unataka usamehewe, tubu na ubatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Repent and be baptized in the name of Jesus Christ. That name is the name that removes sin.
Hii jina ndiyo jina ambayo inaondoa dhambi. Amen.
That is the role of the church.
Na hiyo ndiyo kazi ya kanisa.
The role of the church is the role of the mother.
Kazi ya kanisa ni kazi ya mama.
Amen.
Amen.
Paul is saying,
Paulo anasema
we are co-workers with God.
sisi ni watendakazi pamoja na Mungu.
Yes. 1 Corinthians chapter 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3.
We are co-workers with God.
Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu.
We work with God.
Tunatumika na Mungu.
Amen.
Amen.
And speaking about himself and Apollos,
Na wakati alikuwa akizungumza kuhusu yeye mwenyewe na Apolo,
he says, I planted,
alisema mimi nilipanda na Apollo akamwagia maji,
Apollos watered, and God is the one who makes grow.
na Mungu ndiye alikomalisha.
You see that there is a co-production.
Na mnaona hapo unaona kama kuna ni uungaji, yani yes, uungaji wa kazi ama ushirika.
Yes. Ushirika. There is a co-production of service.
Kuna ushirika wa kazi hapo.
You do something, the preacher does something, and God does something.
Unafanya kitu fulani, mhubiri anafanya kitu fulani, na Mungu anafanya kitu fulani.
Amen.
Amen.
The church does something,
Kanisa inafanya kitu fulani,
the believer does something,
waamini wanafanya kitu fulani, na Mungu vile vile.
and God does something. There are roles and responsibilities.
Kuna makazi na mawajibu,
And everybody must know the role and responsibility.
na kila mtu anapaswa ajue kazi na jukumu yake.
You must know your role and your responsibility.
Unapaswa ujue kazi yako na jukumu lako.
Amen.
Amen.
God knows his responsibilities.
Mungu anajua jukumu lake.
Because I promised to go,
Kwa sababu niliwaambia kwamba nitamaliza saa 6 kamili na mnasimamia hapo.
I will stop. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless all of us.
Mungu abariki sisi sote.
We cannot finish.
Hatuwezi kumaliza.
Amen.
Amen.
We can talk about faith.
Tunaweza kuzungumza kuhusu imani.
We can talk about God's faithfulness.
Tunaweza kuzungumza kuhusu uaminifu wa Mungu.
I wanted to talk about many other things,
Nilitaka tuzungumze kuhusu vitu vingi sana, lakini nitasimamia hapo.
but I will stop here. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen.
Tunaweza simame kidogo, tukamate nyimbo 91, nyimbo za wokovu namba 91, tutaimba vipande viwili, cha kwanza na cha pili. Yesu jina hili njema, litukue siku zote, linara na faraja, lichukue uendapo,